Kuna jambo ambalo limetokea kwa ndugu yangu, ng'ombe ilizaa baadaye ikagonjeka, wakaleta daktari wakaitibu. Walipomaliza kutibu na shemeji yangu hakukawia, siku hiyo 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 na akakamua maziwa yake akaweka kwa mtungi 5 liter ili ikandamane na waitumie, na akaendelea kukamua na kuweka. Baada ya siku 3 maziwa kakandamana, baadaye wakaitumia. Walipomaliza kuitumia, baada ya lisali moja wakaanza kusikia maumivu ya tumbo na kichwa na kuishiwa nguvu mwilini. Mwishowe wakapelekwa, wengine wakapelekwa Webuye Sub County Hospital, wengine Bokoli Sub County Hospital. So vile naongea hivi niko Webuye District Hospital, tuko na wagonjwa 20, lakini 5 wako Bokoli.
Siku ya Ijumaa kuna ng'ombe ilizaa kwa boma letu, alafu wakatengenezako maziwa kwa kibuyu, alafu wakakawako nyumba tano. Tukaanza kutumia hiyo maziwa. Jumamosi asubuhi vile mimi niliamka saa 11 nikasikia dalili ya tumbo. Tumbo ikaanza kunisokota, nikaanza kuendesha na kutapika. Tumbo ikawa mbaya kufika saa 1 asubuhi. Pia watoto wangu Boazi, Teno, Neli, alafu na Wasike pia tuko tunaukua ugonjwa tu huo huo tu mmoja tu, kuendesha na kutapika. Nikaamuka nikaenda sasa mwenye maziwa, mwenye alitupea maziwa, nikaenda nikamuulizia, huku kwangu watoto kweli imeshindikana, hata pia na mimi niko na hara na kutapika. Ama vile hiyo maziwa vile tulikunywa, tukakuta wote wako tu chini na familia yake tu yote tunakuwa tu wote, ugonjwa wao na yangu na watoto wangu imefanana, na sio sasa yeye na mimi peke yao. Sasa watu wenye walihusika kwa hiyo maziwa nyumba tano, mwenye alihusika tu kwa hiyo maziwa, shida ni hiyo hiyo tu. Sasa hivi vile tuko hivi, tuko tunaendelea vizuri, hakusijaona shida yoyote. Maumivu yetu tulikuwa tunasikia kali kali hiyo sasa hii imeanza kupungua, tuko tunaendelea vizuri. Sasa tunataka tuone tu siku ya leo tunaendaje. Sasa vile tuko wengi hivi, sisi kwa boma letu kweli ni wa masikini tu, hakuna mtu mwenye anachuma huko. Sisi wote ni watu wetu tunafanyanga tu kibarua ya chembe. Sasa mimi nataka kuomba hivi, emusiye maimili masungo papa tani wanyama mahali penye huko haki kweli, watu karibu watu 40 kitu, sisi ni watu wako, na kwa boma letu kweli hakuna kitu. Lusaka kweli na kuhitaji haki kweli, kucha tu mtuokoe. Catherine mama wetu waambilianga haki kweli tu, mkipenda tu Papa Titi masi mahali penye huko tunakuhitaji. Haki kweli hatunako kitu chochote, tuko wengi, mi mwenyewe watu wengi, watoto wangu wote sita na mi mwenyewe wasapa, alafu na wengine wao.
Ningependa tu kujulisha kuomba serikali ije ichukue haya maziwa yenye walikunywa kabaki waipeleke kwa mahabara ndio wajue ni shida ni nini.
Lakini ni uchungu sana kuona kwamba watu wote kwa boma, jamii yote, maziwa yameleta shida. Tunaomba hayo maziwa yenye imesalia waipime, tujue ni nini chenye kilisababisha huu ugonjwa.